Fayaumu Arafata, siku ya Arafa, huwa alyaumu alladhi akmala Allahu fihi lihadhihi lummati ddina, ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha kwa ummati Muhammadi hii dini ya Kiislamu ambayo leo tupo ndani yake. Wa atamma fihi alayhim ni'mata, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kukamilisha ndani ya siku hii ya Arafa neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fafihi nazala qawlu Allah jalla wa ala, siku ya Arafa ndiyo siku ambayo iliyoteremka neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anasema leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi ummati Muhammadi Uislamu ndio dini yenu. Aya hii iliteremka katika siku ya Arafa, siku ambayo mimi na wewe twaisubiri kwa hamu na ghamu ili tuweze kuyafanya yale yanayotakiwa kufanywa ndani ya siku ya Arafa. Kaangalie Suratul Maida aya nambari 3. Walam yanzil ba'daha halalun wala haram, na baada ya kuteremka aya hii katika siku ya Arafa haikuwahi kuteremka aya nyingine ya kuhalalisha au ya kuharamisha. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwani hakika mtume rehma na amani zimshukie yeye, asha ba'daha 81 yawman, baada ya kuteremka hii aya katika siku hiyo ya Arafa, mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuishi siku 81 peke yake. Qala al-Baghawi rahimahullah, amesema al-Baghawi rehma za Mwenyezi Mungu zimuendee yeye, fakanat hadhihi al-ayatu, na ikawa hii aya naa ya Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ndiyo habari na ndiyo tangazo ya kifo cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nenda kwenye tafsir al-Baghawi juzuu nambari 2 ukurasa ni wa 10, utakwenda kuyapata maneno hayo. Wa fi sahihain, na katika sahihi mbili, na maanisha Bukhari na Muslim, an Tariq bin Shihab qal, kutoka kwa Tariq mtoto wa Shihabi amesema, jaa rajulun min alyahud, alikuja mtu mmoja miongoni mwa Mayahudi, yani hakuwa Muislamu mtu huyo, ila Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, akaja mpaka kwa Umar ambaye ni khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema Myahudi huyo, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, innakum taqrauna ayatan fi kitabikum, hakika yenu nyinyi Waislamu munasoma aya katika kitabu chenu cha Qur'an. Lau alaina ma'shara alyahudi nazalat, lau aya hiyo sisi Mayahudi ndiyo imeteremka kwetu, latakhadhna dhalika alyawma ida, tungeifanya hiyo siku ya kuteremka hiyo aya ni siku ya Idi, ni siku ya sherehe, sisi tunafurahia ndani ya siku hiyo. Angalia Mayahudi shekhe hao ambao si Waislamu, wanafahamu ubora, wanafahamu fadhila ya mambo ambayo kwamba yanapatikana ndani ya siku ya Arafa. Lakini leo mimi na wewe Arafa hii inapita, wala hatufahamu yale mambo mazito ambayo ukiyafanya Yanakuwa na ubora, yanakuwa na fadhila kubwa amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Sasa Myahudi anamwambia Umar ya kwamba lau aya hiyo imeteremka kwetu sisi Mayahudi, basi hiyo siku tungeifanya ni siku ya sherehe, tungeifanya hiyo siku ni ya Eid. Qala wa ayu ayatin? Umar akasema kumuuliza Myahudi, na ni aya gani unayoizungumzia hiyo? Qala, akasema Myahudi, qauluhu, ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni ummati Muhammadi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum lislama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu ndiyo dini. Faqala Umar radhiyallahu anhu, Umar akasema radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat fihi ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika yangu mimi nafahamu lini, siku gani iliteremka hiyo aya kwa Mtume Muhammadi, rehma na amani zimshukie yeye, wasaata allati nazalat fiha ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na nafahamu wakati na kipindi ambacho hiyo aya imeteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ashiyata Arafata fi yaumi Jumaa, ilikuwa ni jioni ya siku ya Arafa, tena ilikuwa siku ya Ijumaa. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 3017, Imamu Al-Bukhari kaipokea kwa nambari 45, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi An-Nasa'i kwa nambari 5027.